Penalti kwa Simba ni kitu cha kawaida. Hata ukiangalia wachezaji wao, huyu Ateba si nani, asilimia kubwa ni magoli ya penalti. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye ufungaji bora tunaweka pembeni, tunamhesabu Mzize na mwenzake yule Rupia, sawa? Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa magoli ni ya kawaida, sio ya kutafuniwa. Kwa hiyo huyu Ateba ukiangalia, kwa hiyo kusema Fountain Gate wakijichanganya penalti hiyo kawaida, hata kama hawajajichanganya penalti itafanyaje? Itawekwa tu. Kwa hiyo hicho kitu tushazoea.
Kwa marefa anatoa penalti za wazi.
Hiyo kawaida, kwani kitu kinaonekana. Unajua mpira sio mtu, sio kitu cha kujificha. Kiko wazi, kila mtu anaona. Lakini kwa sababu watu hawataki kuongea mpira, ndio mwisho wa siku watu wanasupport mpaka vitu ambavyo watu wanaona, kila mtu anaona, mtu anapingana. Eti sio penalti ile wakati mtu kila mtu kaona. Au ile ni penalti wakati kila mtu kaona. Nini maana yake? Kwa hiyo hili swala la Simba kusema Fountain Gate wakijichanganya penalti, hiyo kawaida sisi
Sasa inakuwaje marefa wote wanaipa Simba penalti? Yaani inaonekana
yani kiujumla ni kwamba sawa, watu walitengeneza njia kabla. Unajua unapoandaa ile taasisi unaandaa na mazingira. Kwa hiyo Simba iliandaa mazingira. Umeona iko hivyo.
eti mjomba, Simba iliandaa mazingira msimu huu ya kwamba inapata penalti.
Hayo maneno yake kama ingekuwa rahisi penalti hata yeye angekuwa anapata. Kama penalti rahisi angekuwa anapata yeye.
Kwa nini nyewe mnapata nyingi kuliko wao?
Ah, huo ni uamuzi na zipo kwenye sheria. Au wazitoe penalti.
Au kutokana na jinsi
Uamuzi wa nini? Uamuzi wa nini?
Ah, hizo zipo kwenye sheria.
Uamuzi wa nini? Zipo kwenye sheria.
Penalti zipo kwenye sheria.
Mtu kapiga chini penalti, uamuzi.
Hamna, yani kuna mtu kadondoka na maana ukiona mtu kadondoka
sawa. Wewe shabiki wa Simba leo itakuwaje na Fountain Gate?
kama kawaida. Kama kawaida.
Yaani kama kawaida penalti.
Yaani kachezea mtu tatu.
Kwa nini imeandikwa penalti?
Kosa kosa tatu.
Kwa nini imehalalishwa penalti hapa? Kwamba Simba Fountain Gate mambo mawili tu. Kwa mnyama usiruhusu nini? Usiruhusu penalti. Maana yake nini? Kwamba wao usiporuhusu penalti hamna goli.
Usiporuhusu penalti hamna magoli.
Ndio hivyo. Uliza Ateba na magoli mangapi ya penalti?
Manake
Au ana magoli mangapi ya penalti katika magoli yake 7?
mengi sana.
Uliza Ateba ana magoli mangapi ya penalti?
Inawezekana ikawa yote. Inawezekana ikawa yote.
Magoli mangapi? Unajua ni magoli mangapi?
Ndio. Ananiuliza mimi tena. Mimi nimemuuliza. Mimi niulize wa Yanga.
Wewe sina kuuliza. Wewe sheria.
Niulize wa Yanga. Wa Yanga mimi nakwambia Mzize ana magoli 9. Sawa. Aucho na magoli nani huyu nani Pacome ana magoli ngapi? 7. Sawa. Umeona? Wa kwako Ateba na mwenzake Ahoua wana magoli mangapi?
Penalti ni moja.
Unataka nikwambie.
Nahitaji mshabiki wa Simba ambaye anaweza kuniambia Ateba ana magoli mangapi ya penalti. Kama yupo.
Wewe anatapatapa.
Huyo hapo. Huyo.
Kama yupo.
Anatapatapa.
Basi hawaniwezi.
Ana manne.
Ambaye ananiweza aje kuongea magoli.